Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameiagiza serikali mkoani Mwanza kuchukua hatua mahususi za kudhibiti uvamizi wa shamba la mifugo Mabuki, ikiwa ni pamoja na kusimamia miradi inayoanzishwa na serikali katika shamba hilo ili kuifanya sekta ya mifugo kuwa chachu ya uchumi wa vijana na taifa kwa ujumla. Agizo hilo amelitoa wakati wa ziara yake mkoani humo alipotembelea mradi wa viatamizi unaolenga kutoa mafunzo ya unenepeshaji wa mifugo kwa vijana, ikiwa ni mkakati wa serikali kukabiliana na tatizo la ajira kwa kuwawezesha vijana kujikwamua kiuchumi, kama ambavyo Innocent Alois anatueleza.
Mahitaji ya nyama na maziwa yanazidi kuongezeka kila uchwao.
Nchi yetu ya Tanzania tuna ng'ombe takriban milioni 35, lakini ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuchinjwa hazifiki hata 4%. Mfano wa sisi tunachinja ng'ombe 600 kwa siku, lakini tunaweza tukawapata hawa ng'ombe kwa wiki labda au zaidi ya wiki. Kwa hiyo unaweza ukaona uhitaji tu ni mkubwa.
Huenda ingalikuwa fursa kwa wafugaji, lakini changamoto zinatia shaka.
Changamoto zilizopo huko mtaani tuliko wafugaji ni ardhi, kwa maana ya maeneo ya malisho,
na hata zile sheria ambazo zipo hivi sasa ambazo ni kero kwa wafugaji.
Mapigano kati ya wakulima na wafugaji, wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi kama National Park.
Serikali ikaona isiwe shida, ikaja na mradi chochezi wa ufugaji wa kisasa kwa vijana.
Tumeanza na vijana 240. Hawa vijana 240 ni wafani za mifugo waliokuwa mtaani wamekosa ajira. Tumeanza kuwachukua kupitia usaili ambao tuliutangaza, ambao hapa watapata mitaji, lakini pia vile vile watapata elimu ya vitendo, na tunategemea watapata maeneo kupitia maeneo ya serikali.
Hapa ni shamba la mifugo Mabuki lililopo Misungwi mkoani Mwanza. Takriban vijana 85 wananeemeka kwa ujuzi wa unenepeshaji mifugo.
Hii ni hatua ya kwanza, hii ndio fezi ya kwanza. Waliingia mwaka jana mwezi wa 9, ambapo tunategemea wafanye zoezi hili kwa muda wa mwaka mzima. Baada ya mwaka mzima ndo wanaingia wengine.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amepata wasaa wa kutembelea na kuzungumza na vijana.
Ni hatua ya kupongezwa kwamba sasa kama ni mabadiliko ya kweli kwenye sekta ya mifugo sasa ndio yameanzia hapa.
Anasema shauku kubwa ya serikali ni kuona vijana wanatumia fursa kukuza uchumi kupitia utaalamu unaopatikana hapa.
Lakini hili la uvamizi wa eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upo, vyombo vyako unavyo, hili ni shamba la serikali. Tafuteni utaratibu mbadala kwa maeneo mengine ya wafugaji, lakini eneo hili la serikali ni eneo la kimkakati mno kwetu kama taifa.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.